Ninafanya maamuzi ya kukukiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli namshukuru Mungu na washukuru kanisa kwa ujumla. Nilikuwa na tatizo la kutapika kwa muda mrefu kuanzia mwezi wa kwanza, lakini nilipokuja katika shule ya uponyaji nimeombewa, nimepona na mpaka sasa ninakula, ninakunywa.
Sana ya BP, blood pressure. Kwa kweli BP yangu ilikuwa ni mbaya mno, mbaya. Wanaonifahamu wanaweza wakaeleza hali yangu ilivyokuwa. Wakati huo nilikuwa mwalimu Kashai pale kabla sijastaafu, kwa sababu sasa hivi nimestaafu. Lakini nilikuwa na BP mbaya ambayo ilikuwa inanisababishia mwili kuvimba, natoa damu puani, hata kinywani. Madaktari wakaniambia kwamba ni kwa ajili ya hiyo BP kuwa kubwa, huko ndani kulikuwa na vishipa vidogo vidogo ambavyo vinapasuka kwa ajili ya ile damu. Kwa kweli hali yangu ilikuwa mbaya mpaka walifikia hatua ya kuniambia niwe naenda kliniki ya BP kila mwezi. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kuokoka mwaka 2011 na kuombewa katika shule za uponyaji kama hivi, kwa kweli mimi sasa hivi ni mzima, namshukuru Mungu na nakula chochote, nafanya chochote.
Amen. Na unaona sasa mtu amestaafu. Maana vijana wachelewi wataanza kuandika, wanasema nafikiri labda ni binti wa miaka 20 na ngapi. Huyu mama ni mtu mzima amestaafu.